Hali gani ndugu mtazamaji, hii hapa ni Buhongwa TV Mwanza. Mimi naitwa David King, International Journalist. Diwani wa kata ya Lwanima iliyopo wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Mheshimiwa Chanila David Makyoma leo amekabidhi viti 35 kwa ajili ya kazi za WDC.
Mimi nipende tu kuwashukuru kwenye michango yenu, lakini pia kwa kuibua hiyo hoja. Nafikiri sote tulikuwemo, Mle ndani kila mtu alikuwa na mawazo yake, lakini haya ndio maendeleo. Watu wanakuja wanakaa, wanapata mahala pa kukaa.
Sawa sawa.
Sasa leo tumeanzia hapa, naamini awamu ijayo wenye viti kidogo mtaniwia radhi, tutaenda hivyo taratibu taratibu ili tuwe na mazingira mazuri ya kazi.
Sawa sawa. Ndio.
Tutaenda tupate meza nzuri na viti vizuri na mahala pazuri, tutengeneze sehemu moja ambayo watu wakikaa panaonekana kidogo pamekaa vizuri.
Sawa sawa.
Mimi niwashukuru sana, labda kama mtendaji na jambo lolote.
Labda kama mtendaji wa kata ninakushukuru sana kwa ahadi hii uliyotuahidi ya kuiboresha ofisi yetu kwa kutupatia viti.
Ndio.
Tunakushukuru sana mheshimiwa, tunaomba uwe na moyo huo. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo amempongeza diwani huyo huku akiunga mkono juhudi hizo kwa kuchangia viti 5.
Mimi kama mwenyekiti wa eneo husika hili na ofisi iliyopo ya kata hapa, ni shukrani za dhati, na Mungu amtie nguvu, aendelee kupanua wigo wa kuleta maendeleo katika kata yetu ya Lwanhima. Niseme asanteni sana sana sana, lakini pia na mimi hapa niongeze 5 ili fika 40, na ninatoa keshi hapa hapa.
Amina.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Naye pia mwenyekiti wa baraza la kata, kwa maana baraza la wazee wa kata Lwanima, mchungaji, naye pia alikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwanza mimi nimshukuru Mungu kwa sababu ya jambo hili. Mheshimiwa Diwani, Mungu akubariki sana. Asante sana. Nimekuwa nikiona kazi zako kwenye mtandao mara kwa mara, lakini pia kwa macho nimeona wakati unashughulika na barabara, jinsi ambavyo unajitahidi, na leo tumeona. Lakini pia niseme, tulipoambiwa pale kwamba unafanya hii hapa, nikaona sasa ni kama labda Mungu anajibu. Sisi pale tunateseka kwenye baraza, mimi ni mwenyekiti wa baraza, unaona tunateseka sana pale, na ilikuwa ni ajenda ambayo tulikuwa tunataka kukufikia. Huyu anajua, nilikuwa nimeshatoa taarifa kidogo kwamba mheshimiwa tutembelee, adha yetu ni viti, lakini na boksi ambalo ni la chuma litakaloweza kutunza nyaraka. Lakini niliposikia habari hii nikabarikiwa sana, nikaona sasa ni kama Mungu amejibu tayari.
Hata hivyo, Buhongwa TV Mwanza imeamua kufika nyumbani kwa diwani huyu ili kujua lengo la viti hivi.
Malengo ya kuvinunua viti hivi ndani ya kamati yetu ya maendeleo kwenye baraza letu tuna upungufu wa viti, hakuna viti. Changamoto tunaipata kubwa kwa sababu mtaa wetu kwa mfano kwenye kata kama hii ina mitaa 18. Fikiria mitaa 18, wenye viti wako 18, watendaji wa mitaa wako 18, 36. Ukimchukua mtendaji wa kata na mimi na wataalamu wengine tuna amount kwa watu takriban kama 40 na hapo ambapo hatujaalika pia wageni. Sasa tunapokuwa na vikao vyetu wanahangaika sana watendaji wetu, wanaenda wanaazima viti kwa majirani na sehemu nyingine. Kwa kweli inaleta picha sio nzuri sana. Kwa hiyo nikaona at least tuanzie viti. Tumepata viti hapa vilivyopo ni viti 35, lakini tutaongeza at least tuweze kufikia viti 60 ili watu wetu wanapokaa, watendaji na wataalamu na wageni waalikwa wakae vizuri. Kwa hiyo naamini kupitia viti hivi vitasaidia na vitaondoa changamoto hiyo kwa watu wetu. Kilichonishawishi ni ile tu kuona kwamba namna gani ambapo watu tunakaa kwa shida sana, kwa sababu watu wetu hawa wakati mwingine wanapata tabu na vikao vyetu vinachelewa kuanza. Vinachelewa kuanza kwa sababu inabidi wakatafute viti mtaani huko, waombe kwa majirani na wafanyabiashara wengine. Kwa hiyo nikaona ni vema niweze kununua viti hivi ili kuweza kuwasaidia kuondokana na changamoto hiyo.
Pamoja na mambo mengine, diwani huyo akazungumzia swala nzima la uboreshwaji wa barabara za mitaa ndani ya kata ya Lwanima, ambapo wamekuja na kauli mbiu ya barabara mtaa kwa mtaa. Chanila.
Kweli kama jinsi ambavyo nilivyoahidi juu ya utengenezaji wa mabarabara, na tunaendelea. Leo hii ndio nafikiri kidogo tutasimama kwa sababu lile greda linalotumika kutengeneza mabarabara linakaguliwa, manake nafikiri imebakiza kama takriban kilomita 50 liweze kufanyiwa service. Kwa hiyo huwa wana ukaguzi kwa siku ya leo, kesho tena tutaendelea, tunaendelea mpaka tukamilishe kwenye mitaa yetu 18. Yes.